Imezoea toka miaka hiyo imekuwa ikitawala raia ambao yani wamewatawala kifikra, inawatawala raia ambao wamewatawala kifikra, yani hawana maamuzi. Viongozi wanakuwa kama mungu watu. Sasa hiki kitu, ndugu zanguni, kwa sasa hivi hatuwezi kukitaka, hatuwezi kukitaka tena, kwa sababu tumekuwa taifa ambalo angalau tunajitahidi kufunguana macho, angalau tunajitahidi kufunguana macho na masikio. Sasa ukimya wako ni sawa umesema ndio, ni sawa umesema ndio kwamba bei zipande juu, bei ya unga, bei ya mafuta, kodi. Maana ni jana sijui hapa nimesikia kuna mtu ananiambia kwamba hawa wenye swimming pool yote hizi swimming pool nafikiri mnazifahamu na wenyewe waanze kulipia kodi. Sasa unazidi kuona kwamba hawa jamaa tu, yani tayari yani wanazidi kuwa na viburi. Sasa ili hivi vitu viishe, ili vitu viishe ni lazima sisi tuwe na moyo wa ujasiri na tuamue, kwa sababu hakuna dola ambayo inapambana na wananchi wake. Hakuna dola inaweza ikapambana na wananchi wakashinda. Sisi ni wengi na bunduki haiwezi kuua mamilioni ya watu. Sasa ni vyema tusikate tamaa, ndugu zanguni, tusikate tamaa hata iweje, hata iweje. Kama tumebaki wachache, tutaendelea vivi wachache. Naamini kuna mamilioni ya watu wanasubiri hawa watu wachache kwa hiki tunachoenda tunakifanya kila siku. Sasa hatutoacha kuulizana, hatutoacha kuulizana na kuhamasishana kwa kadri siku zinazozidi kwenda. Kitu cha muhimu sana ni kuepuka hiyo migongano ya kila siku, kwa sababu kuna watu wanatutegemea kutusikiliza. Sasa tunapokuwa tunapishana pishana nayo inakuwa kama inarudisha hatua mbili tatu nyuma, baada ya kupiga hatua zaidi tunakuwa tunarudi nyuma. Tukisharudi nyuma tunasawazisha, tunasawazisha, wakati tunasawazisha tunapoteza muda, tunakuja kushtuka leo tuna mwezi wa tatu, tunakuja tuna mwezi wa nne, mwezi wa tano, kesho kutwa huyu chura kiziwi atamaliza miaka yake mitano hivi hivi.
PFD, taarifa hapa,
Sasa kumbe vitu ni lazima tujitahidi kuviskip ili sisi tuendelee kusimama pale pale panapotakiwa kusimama.
taarifa hapa PFD.
Pale pale panapotakiwa kusimama. Kwa sasa lazima watu mtambue kwamba kama huwezi kumudu maisha ya leo, kama huwezi kumudu maisha ya leo, jiulize, je, unadhani kesho itakuwaje kama hatutoweza kupaza sauti? Leo hii maisha ni magumu. Sasa kama tukisema tukae kimya, tuishie kwenye kugombana au tuishie kwenye live ambazo hazina kichwa wala miguu, sasa tujiulize, kesho itakuwaje? Kwa sababu adui anapenda watu wakae kimya. Na muda mwingine unapopata challenges ziangalie katika positive way, ziangalie katika positive way, kwa sababu kama tunaona akaunti zetu zinashushwa au TikTok huku mara leo akaunti imebaniwa, umefungua hii imebaniwa, umefungua, nafikiri unatakiwa ujipige unani, yani ni unaweza ukashangilia kwa sababu ukaona kwamba kumbe unachokifanya kwa namna moja au nyingine unamtetemesha adui. Lakini tungekuwa kwamba kuongea hatuwatetemeshi, wasingekuwa na habari na sisi huku, wasingekuwa na habari na sisi huku. Lakini hizi challenges ambazo tunazipitia ni sehemu mojawapo ya kutufanya tuendelee kufanya hichi kitu, kwa sababu adui tunamtetemesha. Na mfano mzuri, mkiamini kama kuna mamilioni ya Watanzania wanatusubiri, angalia tu mkuu haya mazishi ya huyu mzee juzi. Viongozi walioshangiliwa ni wale ambao hata hawapo serikalini na kiuhalisia wengi wao tulikuwa tunawapenda wakati wakiwa katika madaraka walikuwa wanaongoza vizuri. Sasa ukitaka kujua adui kama imepenya, angalia anavyoenda kulalamika. Huyu waziri mkuu batili, mimi sitaki kupenda, ile imeingia, ile imeingia. Sasa tunafanya hivi sio kwa sababu yetu tu, hata kwa vizazi vya kesho, hata kwa vizazi baada ya miaka 10.
Ah, kaka PFD, kaka PFD.
Sasa lazima wote tujitambue kwamba je, tuko lazi watoto wetu waje kurithi maisha haya ambayo sisi tunapitia, kwa sababu tunajua tumetoka kwenye utumwa, utumwa wa kifikra. Wazazi wetu wametokea huko. Hakuna hata tukirudi miaka 10 tu iliyopita hapa tulikuwa tuna hizi live, tulikuwa tuna live ambazo vijana tunakutana eti tunazungumzia siasa, eti tunazungumzia maisha ya taifa letu. Sasa hii ni mojawapo ya ushindi. Yaani kama leo hii tunapoteza muda masaa mawili, matatu, manne, yani mpaka 24 hours ukitembea huku unakuta live zinazungumzia nini? Siasa na maisha. Zinazungumzia nini? Taifa letu. Zinazungumzia nini? Serikali batili. Huu ni ushindi. Huu ni ushindi kwa sababu inaonyesha kwamba tayari sasa hivi tumeanza kujitambua, kitu ambacho CCM miaka yote walikuwa hawataki. Ndio maana unaona vitu wakiinuka watu ambao Wajinga wajinga wanawapa sana ya time, wanatembea wanatembea kwa sababu nini? Ili sisi wote tufate ule ujinga. Kwa hatuwezi kuendelea kuwa taifa la machawa. Hatuwezi kuendelea kuwa taifa la machawa. Lazima tupambane hapa, tusimame hapa ili kesho, kesho kutwa, miaka 10, miaka 20 ijayo, labda sisi wengine tutakuwa tushakuwa watu wazima sasa. Lakini kuna hao madogo wanaokuja wawe proud kwamba wazazi wetu walipambana. Wazazi wetu walipambana, ndio maana leo tunaishi hivi, tupate katiba mpya. Hatuwezi kuendelea kudanganywa kila siku. CCM imeishi kwa kudanganya. Oh, niacheni hivi, nitafanya katiba, nitabadilisha katiba, nitafanya. Yaani hatuwezi kuendelea hivyo. Hatuwezi kuwa taifa la kudanganywa kila siku. Sasa kama leo hii ukisema uache kupiga kelele, inamaanisha unataka kuachia watoto wako nchi yenye madeni. Unataka kuachia watoto wako nchi yenye mifumo mibovu. Unataka kuachia kizazi kinachokuja kuwa na hofu, waishi maisha ya hofu. Hata Nyerere mwenyewe aliongea, ilifika tu akaongea kwamba sikudhani, sikujua kama jinsi ninavyotawala taifa langu nitakuja kutengeneza taifa la vijana waoga, vijana wenye hofu. Inamaanisha hata yeye alijutia. Hata yeye alijutia. Sasa ndugu zanguni, ni lazima muda mwingine tuwe makini sana, kwa sababu vita nayo ya saikolojia bado inatusumbua. Hatujazoea. Kwanza bado wabichi. Lakini sasa huu ubichi wetu usitufanye tukakata tamaa mapema. Kuna mataifa yameshazoea, yani ndo maisha yao. Yani vijana ukikuta kijiweni wanapiga zao kahawa, lakini wanazungumzia serikali, serikali, serikali. Ndio maana serikali inakuwa inaogopa wananchi. Wananchi wakisema tu hivi inafanya. Wananchi wakisema hivi wanafanya. Sasa sisi CCM haitaki kuona hicho wanachokiona. Hizi live zetu ambazo zinakuwa zinatembea sasa hivi tunapiga nondo za kuhusu kuiponda serikali. Serikali wanapokosea tunasema hivi, waziri mkuu akisema tunasema hivi. Hicho kitu walikuwa hawataki, kwa sababu tumeishi kwenye mfumo wa viongozi kuwa kama Mungu watu. Ukimwona unajua mimi nani, unajua mimi nani. Sasa tunasahau kumbe mamlaka yote anayo mwananchi. Yaani hawa wote sijui rais, sijui nani, wote wapo kwa ajili ya kututumikia sisi. Sasa siku tukitambua haki zetu na kupata katiba ambayo inaturuhusu kuwa huru kwenye taifa letu, ndo hawa viongozi watashika adabu. Sasa hatuwezi kupata hivyo vitu kama tutakuwa watu wa kuogopa, kama tutakuwa watu wa kushindwa kuongea. Hatuwezi kupata hivyo vitu. Hatuwezi kuendelea kuwa taifa la kupewa ahadi hewa kila siku. Yaani wanatupa ulaghai wa kisiasa kila siku, ulaghai wa kisiasa. Hivyo vitu hatuvitaki. Wameahidi mambo mengi sana, wameahidi mambo mengi sana, lakini hakuna chochote kilichotokea. Sasa ndugu zanguni, hakuna mazungumzo ya mezani bila shinikizo la watu. Mazungumzo ya mezani bila shinikizo la watu, yani ni sawa kama unakunywa maji tu. Mazungumzo yoyote ambayo wanahitaji ni sisi wananchi. Sisi wananchi ndio lazima tuweke shinikizo, tunataka nini, tunataka nini. Sasa ili tufikie kwenye taifa la namna hii, lazima tuendelee kupiga kelele, tupate katiba ambayo itaturuhusu sisi wananchi kuwa huru. Kwa hiyo ndugu zangu, tusichoke, tuendelee kupambana. Haijalishi tunapoteza watu mara ngapi, haijalishi watu wanapungua mara ngapi, lakini haki inakuhitaji wewe, kwa sababu haki inapiganiwa, haki haiombwi. Na ili upiganie, ni wanaopigana ni wale wachache ambao wamebaki na ujasiri, ambao wana moyo wa kupigana bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kwa hiyo haki imebaki na wasubiri watu wa namna hiyo. Haihitaji wale watu waoga, haihitaji wale watu wa kukata tamaa. Haki haihitaji hivyo. Haki inataka uipiganie. Haki inataka uipiganie. Sasa niseme tu asante, niseme asante host, nimejisikia na mimi nichangie hayo machache. Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mimi namlaumu wewe moderator chununu, wewe unaacha mpaka wale nani wanakuja kujazana hapa, na sijui walikuwa naturipoti wale. Mimi sikuwepo, nakuja nakuta wamejazana wale wa live yangu ibibi inahusiana na mambo ya mapenzi, live yangu inahusiana na mambo ya jahazi na mapenzi.
Mimi nimelala kidogo jamani.
Ukija hapa Joda, akili yako tibabu. Nimemkuta hapa ameganda tu anasikiliza sijui nini na wenzake. Nimewablock wote. Kwa tuwe makini hapa. Hao wanajifanya wasaliti, hao ndio wanaoturipoti hapa. Kwa hiyo tuwe makini ma moderator.
Tuendeleeni jamani. Nani tunakaribisha nani mdada tena hapo? Kuna Komba, kuna Loveness, yeyote ambaye anataka kuna nini jamani? Karibuni jamani, tusaidie kushare tu kopa jamani. Kushare tu kopa maana yake ni kwamba live inafika mbali sana. Wanao rekodi rekodini huko chini, mshare hizo live. Na wengine mwafollow wote hapo juu, kwa sababu pia muda unaofuata watafungua live. Kwa mkiwa follow hapo tutakuwa na live nyingi nyingi nyingi, hata ikifungiwa tunakuwa na nyingi sana. Kwa kama mko hapo na 105 wote mna nia ya dhati kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe unafika wengi, weka makopa tu, weka tu kopa. Hatuwezi wote zungumza, lakini unaweza ukaweka kopa ukashare hata kwa watu watano, live itapanda na watu watakuwa wengi zaidi, na ujumbe huu utarekodiwa, sauti zitafika. Karibu nani Komba au Loveness, kama una tusikilize pia, au kina Chununu, tusikilize pia sauti za kina dada, kwa sababu kina dada ni jeshi kubwa, ni jeshi lenye nguvu. Hawa ndio pia wanachangia kutuletea ukombozi.
Hebu kwanza huyu Musa ni nani? Musa aongee tumsikie.
Simjui hata nipandishe kama
Alafu muone.
ngoja Musa. Alafu kuna wengine ambao wanaomba mic lakini hawajawafollow hapo hapo juu. Hakikisha una follow watu hapo juu ili uweze kupata mic. Naona nimempandisha, naona ameshuka, sijajua ni nani, amekuwa disconnected. Okay. Loveness, karibu. Loveness, nasikia Mkomba. Watu wamelala ni Loveness, kama unanisikia? Hatucheki na oh, naona wamelala.
Acha achangie.
Musa, karibu.
Kaka nani utachangia?
Okay. Loveness kama unasikia, sijui Loveness amelala, sijajua. Loveness unaweza One love.
Ni one love, sio loveness.
Oh, sorry.
One love.
One love, fungua mic yako. One love, one love. Fungua mic kidogo tukusikie. Tupe mchango wako. Okay, twende kwa Backhoe. Naona One Love hayuko tayari. Twende kwa Backhoe. Fungua mic bro.
Yes.
Karibu, karibu.
Nilikuwa nawasikiliza vizuri sana, vizuri sana nilikuwa nawasikiliza. Jamani, mimi huwa mimi kipadaga hapa juu, nondo kwa kufa mtu. Nondo zinawaamsha watu. Nondo zinawaamsha wale matindindi ambao hayajui kitu chochote, akipita hapa yakikuta nondo ambazo zinaendelea zinawagusa, lazima asimame. Kwa hiyo tusiache nondo. Tunapoacha nondo au tunapoacha kuongea, hata watu wengine wanakuwa wanakosa habari, wanakosa vitu ambavyo kutoka kwetu. Kwa hiyo tuendeleeni kupiga nondo. Jamani, ni mchawi ni CCM, hakuna mchawi mtu mwingine. Yaani kwenye nchi hii, yani kanisa ya nchi hii ni CCM. Hakuna mtu mwingine. Tusitoke kwenye reli. Hao jamaa wametawala miaka 60 plus, wamefanya kitu gani? Hawa jamaa kwa sasa hivi wanatuona sisi kabisa kama tumetulia tulia vile, wao wenyewe wanakuwa wanafurahi, unajua. Hawa madindini wanakuwa wanafurahi, sisi tumetulia, hatupigi nondo. Hizi nondo zetu zinawaumiza. Kila siku tukipiga nondo, hawa jamaa vichwa vyao viko sawa, vinakuwa viko sawa. Kila siku tukipanda hapa tupige nondo. Yaani kila siku wasikilize nondo. Wa Tanzania, hili taifa linakombolewa na wananchi wa Tanzania. Hili taifa linakombolewa na sisi vijana wa Kitanzania. Hakuna mtu mwingine ambaye anatoka nchi jirani aje kupigania hili taifa. Taifa sisi ndio tunalikomboa hili taifa. Kwa umoja wetu tukiungana, tutawatoa wakoloni weusi hawa CCM. Hawa CCM ndio wametufikisha hapa. Kupanda mabei ya vyakula ni CCM ndio wezi. Kubinafsisha mabandari ni CCM ni wezi. Tunaongea kitu gani? Hawa jamaa ndio wezi. Wamekaa miaka 65 plus. Kitu gani ambacho eti wamefanya? Nchi yetu ina mali nyingi sana hii. Natural resources ziko nyingi sana. Watanzania ni maskini. Wanatuletea madoido, wanakuja mtaani wanatuambia hii nchi ni maskini. Hii nchi sio maskini. Hii nchi Sio maskini. Hii nchi ni tajiri, wananchi wake ndio maskini. Watanzania, hii nchi tuna kila kitu, tuna kila kitu cha kujivunia, lakini kuna watu wachache ndio wanafaidi matunda ya nchi hii. Ni CCM, watu wachache sana, ni kikundi cha wauni. Tuipiganie nchi hii miaka 5 ya hawa jamaa, pengine wao hii miaka 5 hizi pengine watapata miaka 5. Yaani tusiwe huko, yaani tusiwafikishe huko miaka 5. Hawa jamaa watumetulia ndugu zetu, tunawaachaje? Tunawaachaje? Kimfano tunawaachaje? Mtu ameua watu, ameingia madarakani kwa mtutu, tunamwachaje kumsema? Ile mwaka 29 watu wengi wamekufa, vijana wamekufa wengi, akina mama na mimba wamepigwa risasi, wengine wameenda kuuliwa ndani kwao, walikuwa hawana hatia, wamefuatwa kwenye majumba yao, wamepigwa risasi. Watu wameenda na AK47 na SMG kama marisasi yale ya kuulia tembo. Ni kikundi cha wauti cha watu wauni tu CCM hawa. Tunawaachaje kuwasema? CCM ni wezi, CCM ni mafisadi. Yeah? Hii nchi kila siku bidhaa zinaendelea kupanda bei kila siku. Akina nani wametufikisha hapa? Hawa matondogoso CCM, hamna mtu mwingine. CCM wamechoka, hawana future, hawana vision, hawana ability, hawana kitu chochote. Ubongo wao umelala. Hawana kitu ambacho wanajua wanachofanya, yaani hawana wanachojua. Yaani ubongo wao umefeli, hawana focus tena. Hili taifa hapa lilipo, mwana CCM hawezi kulitoa hapa lilipo. Yaani anajiita mwana CCM, hawezi, ubongo wake ni yaani ubongo umelala. Ubongo umelala. Hao watu ndio wanatuongoza sisi wananchi milioni 60. Ubongo wao umelala. Kuna watu wengi sana wanauelewa wa kutosha kwenye taifa hili. Watu wengi. Ndio maana tunasemaje, vijana tuamkeni kuongelea haya mambo. CCM ishatuibia sana. Tufanyeje? Tuingie kati, tufosi. Haki upewe kwenye nini? Haki upewe kwenye haki upewe kwenye plate ya sahani, yani pengine hiyo chakula chukua. Hawezi kukupa haki inapiganiwa. Nchi yoyote haki inapiganiwa, huwezi ukapewa haki yani kiadayada tu kimaneno maneno. Wenyewe washasema hawezi kutoa nini kwenye hii nchi kwenye makaratasi. Wamesema wenyewe. Kwa hiyo tuwafosini kuwatoe madarakani hawa watu. Kwa sababu tukiendelea kuangalia leo hii huyu anafanya nini usiku Mwigulu Nchemba, na kwa sababu Mwigulu Nchemba hajui kitu ambacho anachoongea, haelewi. Yaani haelewi kitu gani, yaani haelewi sasa hivi aongee kitu gani. Huo umekuwa kama yani mtu kama pia hivi. Kwa sababu mtu ambaye amefeli, ameiba jina la mtu, atakuwa na uwezo wa kuongea, atakuwa na vision ya kuitoa taifa ile hapa lilipo. Hana uwezo huo. Jina amefeki. Jina lenyewe amefeki, sio la kwake. Makonda jina amefeki, hawa wote ni mawaziri. Wewe unafikiri mtu amefeki jina lake, anataka kitu fulani, huyo mtu atakuwa na akili ya kuliongoza hili taifa? Hawa wameshafeli. CCM wote wamefeli. CCM yoyote ukimpa nchi yani aiendeshe, kwa sababu yani hawawezi. Hawawezi. Angalia mahakama zetu. Mahakama ukienda wewe mwenye haki, huwezi ukapewa haki, anapewa yule mtu mwenye mlungula. Ndio mahakama zilivyo. Mahakama zinalimotiwa kama pia, yani mtu anakuwa na remote, yuko Ikulu, yuko wapi, yuko Kizimkazi, yuko na remote tu. Mahakama yani, oya hii ufanye hivi. Ndio mahakama zetu, huwezi ukapewa haki. Tuidaie hii haki wa Tanzania. Tufosini tunaipata hii haki. Tukinyamaza hivi hii haki hatuwezi tukapewa. Tufosini. Hawa jamaa washatuona sisi Madude fulani hivi, si hatuna. Unajua sisi Watanzania sio kama namna gani wanajua. Watanzania wanajua kinachoendelea nchi hii, lakini wanafia, wanaogopa yani kusema, yani una kitu anataka kuongea lakini anabanwa. Nchi haina freedom, yani haina speech freedom, freedom speech haina. Utataka kuongea kitu fulani unaitekwa, mara umesema umefanyaje, mara umebakwa. Ndio Tanzania inayofikia sasa hivi. Polisi sasa hivi anaweza kukukamata akakuweka ndani siku 20, siku 20, 25, anapoona yeye mwenyewe ameridhika atakutoa na kurelease. Kuna kosa yani kwa sababu tu yani ameona kukamati. Sasa hii sheria hizi ambazo tunaendeshwa nazo hizi kwenye nchi hii hazifai. Mtu anachukua sheria mkononi kwa yani akukamata, yani imradi tu kakukamata kuweke ndani. Watu wako wa magerezani wanalia, watoto kwa wakubwa, wazee wako magerezani, kesi za mchongo, kesi hazina kichwa wala miguu, kesi zinakaa miaka 5, upelelezi hujakamilika miaka 10. Hiyo ndio Tanzania. Vijana, tupigeni kelele. Hawa watu ambao wako magerezani, hawa watu ambao wako magerezani wana familia zao, wana watoto, wanawake. Sidhani wanawake, sidhani wanawake, sidhani kama hizi kesi mtu akapelekwa mahakama, kapelekwa gerezani kwa kesi, mtu kapelekwa kwa kesi ya mchongo, yuko mahakama, yuko jela kwa kesi ya mchongo, haina kichwa wala miguu. Viongozi wako kule. Hivi angalia, mtu kiongozi mkubwa yuko kule kwa kesi ya mchongo. Je, mtu wa kawaida utafanya kitu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Utafanya kitu gani? Mtu wa kawaida, mtu kiongozi mkubwa anafanyiwa vitu vya ajabu.
Za asubuhi ndugu zangu, asalamu alaikum.
Leo hii nasikia kuna mtu anaongea, ni nani?
Huyu sijui nani. Musa, unasemaje? Musa, kuna Bakol alikuwa anamalizia. Musa.
Ngoja amalizie, ngoja amalizie, ngoja amalizie.
Ah, okay. Basi kutoka Bakola ataingia Musa, hapo tutakuja Mkombozi.
Unaona? Yaani kiongozi mkubwa ambaye yuko gerezani kwa kesi ya mchongo, hebu angalie. Kiongozi mkubwa yuko kule na watu wengi sana wako kule maarufu. Wako jela, wana kesi za mchongo. Je, wewe ambao pengine raia tu wa kawaida kama mimi, unapokumbwa na mavitu vyako vya ajabu ajabu ukiingizwa kule, utafanywaje na watu hawa? Kwa watu maarufu na watu ambao wenye pengine viongozi wa siasa wako kule, mtu wa kawaida ukikamatwa na kesi za ajabu ajabu utafanywa nini? Vijana, tusilale, tupige kelele, hili ni taifa letu, tusigawanyike, tuwe kitu kimoja. Adui yetu ni CCM, hakuna adui mwingine kwenye nchi hii, adui ni CCM. CCM ndio imetufikisha hapa tulipo. Yaani CCM ndiyo imetufikisha hapa tulipo. Kila kitu ambacho kinafanyika kwenye taifa hili ni CCM. Mo 29 watu wameuliwa, ile Mo 29 watu wameuliwa ni CCM. Kabla Mo 29 watu kutekwa na kubakwa ni CCM. Hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tupige kelele, tuwatoe hawa watu madarakani, watu wachie hii nchi. Kuna watu ambao wazuri wenye uwezo wa kuliongoza hili taifa, wapo wengi, wapo vijana wengi wenye uwezo wa kuliongoza hili taifa. Sio hawa tu, hawa wazee washachoka hawa. Sasa wewe mtu unapiga siasa, unapiga yada yada, unapiga danadana, unapiga ile nini, unapiga nini zile si propaganda. Hamna siasa za propaganda. Propaganda hamna siasa, propaganda sasa hivi hakuna. Mtu kitu ambacho unachokiongea ile vile mtu anakujua kabisa huyu mtu anaongea hili. Kitu cha uongo mtu anajua kabisa huyu ananiongopea. Mimi mtu huwezi kuniongopea. Tondogoso la CCM haliwezi likaniongopea mimi. Wale watu wa Mo 29 si walitoka si nini, wale sio wa Tanzania. Mimi huwezi ukanidanganya kwa design hiyo na kuona ni muongo. Kuna Mo 29 mmeua watu zaidi ya 10,000. Leo hii mna tume, yani mna tume yenu ya mchongo, yani tume ya mchongo, mnaenda kuchungua, yani mnaiunda tume ya kuchunguza tukio ambalo lilotokea mwezi 29. Nyinyi wenyewe ndio mnajua, alafu nyinyi wenyewe mnajichunguza hii watu waliuliwa vipi. Oya, sisi tunaelewa kitu ambacho kimefanyika mwezi 29. Nyinyi ndio mmeua Watanzania. Tusipepese macho. Alafu leo hii unakuja mtaani unasema wale watu ambao wamekufa tusiwaongelee sana. Mwangalieni hao watu. Yaani mimi mama yangu amekufa, baba yangu amekufa, kauliwa pale, kapigwa risasi kwa wao, unaniambia mimi nisiongee, unaninyamazisha, sio? Mimi siwezi nikanyamaza, baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, jirani yangu amekufa, rafiki yangu amekufa, amepigwa risasi. Wewe huwezi ukaninyamazisha kuongea, nitaongea. Mimi nitaongea popote pale, nitaongea. Watanzania wana machungu. Watanzania leo wana machungu, wana hasira. Ile unajua kuna ile damu kuna ile damu inasononeka, yaani mloboyo unasononeka ndani kwa ndani. Wewe usione Watanzania ni wajinga, Watanzania ni waelewa na wanaelewa kila kitu. Ile angalia ile ya juzi ile huyu anajiita Mwigulu. Angalia ile imemtaji. Kwa sababu yule wa zamani amepigwa kelele, ameshangiliwa, lenyewe alijashangiliwa. Linatoka, oh, mimi sipendi, mimi sijaenda kupendwa. Wewe utapendwa na nani ile? Wewe utapendwa na nani? Wewe utapendwa na nani? Wewe ni mwizi. Hebu tueleze. Hebu tueleze hilo timu ambao unaumiliki pesa umepata wapi? Na wachezaji hao unawalipa milioni 20, si milioni 19, hizo pesa umepata wapi? Yale mabasi ambayo yanatembea barabarani, Esther C, Esther nani, pesa umepata wapi na mshahara wako bei gani? Tueleze. Tueleze. Wewe ni mwizi. Alafu kwenye speech yako unasema, oh, mimi nimekuja hapa kurekebisha wale majizi, wale wezi, nitawanyosha. Wewe ni mwizi na pamoja kwenye nchi hii. Wewe mwenyewe ni mwizi. Wewe mwenyewe ni mwizi, utamwadabisha wakati wewe mwenyewe mwizi. Hizo pesa za kununua mabasi umepata wapi? Hizo pesa za kumiliki timu umepata wapi? Tueleze mshahara wako bei gani? Jamani, hawa watu wote hawa ambao wako kwenye cycle pale juu ni wezi tu. Wanaibia serikali, wanaibia hili taifa. Kila siku wanaongeza. Daily watu hawa jamaa wanaongeza sifuri sifuri. Yaani miaka 5 anapiga mahesabu nimeingiza shilingi ngapi? Yaani hawa watu hawako tayari kuwahangaikia wananchi, kuwahudumia wananchi. Wapo katika kuhudumia matumbo yao na familia zao na watoto zao wengine. Leo hii wanakwambia shule za msingi zinatoa elimu nzuri. Hebu angalieni hao watu, nakuja huko. Hawa watu kila siku wanakwambia elimu ya msingi si namna gani? Elimu ya msingi ya kijinga. Wewe mama ntilie unauza hapo mboga mboga, mtoto wako anasoma hapo, si shule gani hiyo hapo hiyo? Waziri anaweza akaja kuwapo, wewe shule hizi ni nzuri na madarasa na walimu. Hebu mueleze watoto wako wewe wanasoma wapi? Swali dogo tu. Watoto zako wewe wanasoma wapi? Hawa watoto zao wanasoma Amerika, Ulaya. Alafu wewe maskini mbugila mbugila, huna kitu chochote. Umepauka. Mtoto wako ndo anasoma hizi shule. Hebu jielewe. Hawa watu washaku, yani wanakupanda kama ngazi. Yaani ngazi unapoipanda na kushuka biashara yake imeisha. Tuwachukie wa CCM, tuwafanyie boikoti. Kila kitu wamekifanya tuwasusie, wafanye wao wenyewe. Angalia kwenye mikutano yao ile katika kampeni, kitu gani ambacho kimefanyika, wamefezeka. Hawa watu wanatoka Dar na basi, wanaenda Mbeya na basi, wanaenda Mwanza na basi. Wewe ulikuwa unabebwa, hawa watu wanahamishwa. Wamekosa legitimacy. Wamekosa legitimacy. Uhalali. Yaani hawana uhalali hapo walipo hao watu. Kutoka kwenye kampeni zao zile hawana uhalali hadi leo, kwa sababu wameua watu ili waingie madarakani. Kwa sababu walishafeli kwenye mikutano yao ya ile kwenye kampeni, watu walishasema sisi wenyewe hatuwataki. Walikuwa wanabeba kama ng'ombe hawa. Nyewe wenyewe mlikuwa mnaona walikuwa wanabeba kwenye malori. Kwa hiyo serikali ambayo ilikuwa madarakani watu hawaitambui, ni haramu. Hawa Daily mimi nikipanda live order mimi nasema hao watu hawako kihalali kwenye hii serikali, kwa sababu wameforce, wameua watu ili wakae madarakani. Kwa hiyo tuwachukia wa CCM, hawafai. Ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, tuangoe hao wakoloni weusi. Bora wale wakoloni wangekuwepo, bora wale wakoloni wangekuwepo mpaka hii leo, ili taifa lingepiga hatua kubwa sana, ili taifa lingepiga hatua kuliko wale walivyoondoka. Mwalimu Nyerere alivyowafukuza, Mwalimu Nyerere alivyounda ile, yani alivyoingia madarakani, hili taifa likawa bovu. Kuna mambo sawa mazuri alikuwa amefanya, lakini kuna mambo mengi mabaya. Katiba ni mbaya, sheria ni mbaya, kila kitu ni kibaya. Bora tungewachia wakoloni tu. Kwa hiyo ndugu zangu, sikilizeni, tufosini tupate katiba mpya, tuingie pale. Tukiingia pale, kitu cha kwanza tunaweka katiba pale. Katiba ndio kila kitu. Tunashangaa na huyu mtu anakwambia katiba ni kijitabu tu. Katiba ndio iliyomweka yeye madarakani kipindi cha kwanza anaingia madarakani. John Pombe Magufuli amekufa, yeye ndio amechukua hicho kiti kwa katiba hii. Alafu leo hii anasema hichi ni kijitabu tu kinaweza kugeuzwa.